Muktadha wa kukusanyika kwetu hivi leo, na mimi nichukue fursa hii kibinafsi kabisa kupongeza sana jumuiya ya vijana hapa Mafia kwa kulibuni na kuliona hili kuwa ni jambo muhimu na tukio muhimu kulifanya katika kipindi hiki. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana sana. Sasa tulikuwa na mwenyekiti wetu wa halmashauri, diwani wetu, sijui kama yuko wapi hapa. Alishaomba ruhusa ya kutoka. Nilikuwa nataka nimpishe na yeye azungumze kidogo kabla mimi sijaendelea. Ndugu zangu, kipekee ni kweli mazungumzo ya mheshimiwa mwenyekiti aliyozungumza siku ya tarehe 18, 19 na 20, mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, tulikutana pale Dodoma, tulikuwa na ajenda nyingi. Na ajenda kubwa ilikuwa ni kusoma utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita. Lakini wakati tunaletewa taarifa ya usomaji ule wa ilani, ndani ya ukumbi kulizuka hoja ambayo vile vile ililetwa na kwenye mkutano ule na vijana, kwa sababu walisimama vijana akiwemo mbunge wa viti maalum kupitia vijana Mheshimiwa Ng'wasi Kamani, ndio ambaye alileta hoja mezani kwamba kwa utekelezaji huu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tuombe basi leo mkutano mkuu huu umthibitishe Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa ndio mgombea pekee atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu katika ngazi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hoja ile ilipokelewa na wajumbe wote na baadaye palipigwa kura na wajumbe wote 924 waliridhia kwa kauli moja kwa kupiga kura ya ndio kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ndio awe mgombea pekee atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpigie makofi Dr. Samia tafadhali. Lakini mkutano huo vile vile ulimthibitisha Dr. Hussein Mwinyi kuwa ndio mgombea pekee wa urais kwa upande wa Tanzania Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tumpigie makofi Dr. Mwinyi tafadhali. Lakini mkutano huo vile vile ulimthibitisha Dr. Emmanuel Nchimbi. Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa ndio mgombea mwenza wa urais kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumpigie makofi Dr. Nchimbi tafadhali. Kwa hiyo jumuiya hii kwa kuona hatua hizi zilizochukuliwa na mkutano mkuu, tukasema hapana, kuna wajibu wa kutenga siku maalum kwa ajili ya tukio maalum kama hili ambalo sisi sote tunaliunga mkono na kuwapongeza kwa maamuzi haya mazuri, maamuzi haya ya kumpongeza rais wetu, lakini maamuzi haya ya kumuunga mkono. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais, tumpigie makofi jumuiya yetu tafadhali. Wazee wangu, ndugu zangu, tupo katika kipindi cha mwaka wa uchaguzi na sisi hapa Mafia, mimi mwaka jana nilisoma ilani, nilisoma utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 4. Tulikutana mwezi wa Februari kama huu mwaka jana, kuna tarehe 25 26 hivi. Tulielezea mambo mengi makubwa yaliyofanywa katika jimbo letu kupitia mkono wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na safari hii tena mwezi huu wa pili napita katika kila kata kusoma utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zanguni, wale waliokuwepo 2020 mliona hali halisi ya jimbo letu, mliona hali halisi ya wilaya yetu. Leo tupo 2025, mmeona, mmeshuhudia kazi kubwa ambayo imefanyika ndani ya kipindi cha miaka 5. Na nakumbuka na nyinyi wenyewe mnajua mwaka 2020 barabara yetu hii hapa mbele yetu haikuwa hivi. Ni barabara tu hapa, mfano ambao uko mbele yetu. Mwaka 2020 tulikuwa hatuna lami hapa. Lakini ndani ya miaka 5 hii tayari kutoka pale airport ambapo kulikuwa ni vumbi tu, kupita hapa kwenda huku kaskazini ilikuwa ni vumbi moja kwa moja. Ndani ya kipindi cha miaka 5 Mama Samia kupitia mkono wangu mimi yamefanyika haya yote. Ndugu zangu, hatuna budi kuhakikisha kwamba tunakwenda kujitokeza huo mwezi wa 10 itakapofika siku ya uchaguzi kwenda kumuunga mkono Dr. Samia kwa kazi kubwa ambayo aliyofanya Mafia. Hatuna cha kumlipa mama, Hatuna cha kumlipa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa iliyofanyika katika wilaya ya Mafia. Zaidi ya bilioni 50 katika kipindi hiki cha miaka mitano zimefika hapa Mafia. Miradi mingi imetendeka au imefanyika hapa Mafia. Barabara zimejengwa, shule zimejengwa, zahanati zimejengwa, vituo vya afya vimejengwa. Katika kila eneo limeguswa kwa namna moja au nyingine. Hakuna sekta hata moja, iwe ya huduma iwe ya miundombinu, ambayo iliachwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatuna malipo pekee ya kumlipa zaidi ya kujitokeza sio mwezi wa 10 kwa ajili ya kumpigia kura nyingi sana. Ndugu zangu, makofi mengi tafadhali. Kwa hiyo leo tumekusanyika hapa kuanza kuleta hamasa, kufikisha ujumbe kwenu kwamba tukitoka hapa kila mmoja akawe wakala wa Dr. Samia, akawe wakala wa Chama cha Mapinduzi. Kila mmoja akitoka hapa akawe mpambe wa Dr. Samia, akawe wakala na mpambe wa kuhakikisha kwamba tunazifikisha taarifa hizi kwa Watanzania wengi, ili yale malipo tutakayokwenda kuyafanya mwezi wa 10 yawe makubwa, na yeye mwenyewe aone shukurani ya watu wa Mafia kutokana na yale mema aliyotufanyia, basi na sisi tu hatuna wajibu wa kumlipa mema hayo hayo. CCM oyee! Kwa hiyo mimi sitaki kuongeza mengi, mwenyekiti wangu kazungumza hapa, mwenyekiti amezungumza, lakini na kwenye risala kuna mambo mengi yamezungumzwa. Kipekee mimi niwashukuru, lakini tunafahamu kwamba tuko mwaka wa uchaguzi na visukunuku na vishakunaku wameshaanza kuzunguka na kuwarubuni rubuni nyinyi kwamba sasa niwe mimi, niwe mimi, niwe mimi. Hatuwakatazi kuja, tumkatazi kuja mtu yoyote, lakini mkitoka hapa hao wanaokuja nendeni na maswali mawili tu ya kuwauliza. Maswali mangapi? Mawili tu ya kuuliza. Swali la kwanza muulize, bwana, nasikia na wewe umekuja kunipa taarifa, unakuja kuja hapa kwenye ubunge, udiwani, sijui na kitu gani. Muulize, hiki kipindi cha miaka mitano yote wewe ulikuwa wapi? Si hatujamuona 21, sio? Hatujamuona 22, hatujamuona 23, hatujamuona 24 kushiriki kwenye jambo lolote lile, liwe la maendeleo, liwe la huduma. Kwa hiyo hii miaka mitano yote, baba yangu, kaka yangu, dada yangu, ulikuwa wapi? Swali la kwanza hilo, sio? Swali la pili la kumuuliza, hivi katika hiki kipindi cha miaka mitano ambapo mbunge wetu anafanya kazi hapa, wewe unaona kuna mapungufu gani ambayo wewe unadhani utakuja kuyarekebisha? Nimeeleweka vizuri eh? Tuulize tu hayo maswali mawili. Majibu ya maswali hayo nadhani yeye mwenyewe akishayapata au akishakupa, wewe utaanza kufanya tathmini, anaweza kutusaidia au hawezi kutusaidia. CCM oye! Kwa hiyo wazee wangu, ndugu zangu, mimi niwashukuru jumuiya vile vile kwa kunialika kuwa mgeni rasmi, na mmeeleza hapa mambo mengi. Mmesema hamna mradi, angalau mnafikiria kuwa na mradi wa matarumbeta na nini. Mradi huu mheshimiwa mwenyekiti haujaanza leo. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo tutakaa baadaye kupeana kidogo utaratibu wa namna bora ya kufanya. Lakini jambo hilo mimi naliunga mkono kwa 100%. Lakini eneo la pili mmesema kuhusu zile sare zile, mna watu karibu 250 plus, nalo vile vile tumelichukua. Hatutafanya kwa jumuiya moja, ni vyema tufanye kwa jumuiya zote. Kwa hiyo hili tumelichukua, tutaangalia namna bora ya kufanya, namna gani jumuiya zote zile kamati zetu za utekelezaji za matawi, kata pamoja na ile ya wilaya, namna gani tunaweza tukapata sare kulingana na kauli mbiu zenu nyinyi wenyewe mtakazochagua. Kwa hiyo nalo hilo vile vile tutalifanya, tukae pamoja, tuwe timu moja kuhakikisha kwamba tunakwenda kutekeleza jambo hilo. Nadhani makubwa yalikuwa ni hayo, lakini mengine yote ni leteni tu. Mimi mnanifahamu, hata kwenye jambo hili mnilishirikisha kidogo, nikasema hili ni jambo jema bwana, kuna haja jambo hili kulifanya kwa ubora wake. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwashukuru. Leo tuna shughuli nyingi hapa, tuna viongozi wetu wamekuja kutoka taifa, tuna semina ya makatibu hapa ndani, lakini tulikuwa na shughuli hii, lakini na mimi na mkutano maalum wa kata kwa ajili ya kusoma utekelezaji wa ilani. Kwa hiyo ndugu zangu, kimaliza jambo tunaelewa vizuri eh? Tunakesha hapa mpaka asubuhi. Lakini siku ya tarehe 26 Siku ya tarehe 26 kutakuwa na fainali ya Kipanga Cup. Kuna fainali ya nini? Ya Kipanga Cup itafanyika kwenye uwanja wa Dawendege kuanzia majira ya saa 8:08. Kutakuwa kwanza na michezo ya utangulizi, lakini baadaye jioni tutakuwa na ile fainali ya Kipanga Cup pale uwanja wa Dawendege. Safari hii zawadi zetu zimeboreshwa sana. Tuwashukuru sana wadau wote waliojitokeza kwenye kuchangia zawadi za mashindano ya Kipanga Cup hapa Mafia. Mshindi wa kwanza, hiyo gari inaweza kaitwa hapa hiyo? Hiyo gari na dereva hiyo? Haina dereva eh? Kwa hiyo mshindi wa kwanza atapata zawadi ya gari inayofanana na hiyo hapo iliyopaki. Huyo mshindi wa kwanza, hiyo gari ina thamani kama ya milioni 14 15 hivi. Kwa hiyo mshindi wetu wa kwanza atapata gari aina ya Keri kama hiyo tunayoiona hapo. Mshindi wetu wa pili atapata guta lile la miguu mitatu la mizigo lenye thamani ya milioni 9. Huyo mshindi wetu wa pili. Mshindi wa tatu atapata bodaboda mpya yenye thamani ya shilingi milioni 3. Mshindi wa nne atapata pesa taslimu shilingi milioni 1. Kwa hiyo zawadi hizi zote zitakuwa na thamani ya shilingi milioni 27. Tukio hilo litafanyika tarehe 26 siku ya Jumatano jioni. Lakini baada sasa ya fainali kule, mwenyekiti hapa ameshatupa kibali na chama kimeshatupa kibali, tutakuja kupiga mkesha hapa wa kufa mtu. Makofi mengi kwangu. Kwa hiyo tuwaalike tena hiyo tarehe 26 sote tujumuike kwanza kule uwanjani kushiriki, lakini baadaye kuja kushiriki kwenye mkesha wetu hapa wa kushangilia fainali, lakini kushangilia ushindi wa timu zetu ambazo wamepambana hapa zaidi ya miezi 6 kwa ajili ya fainali hizi. Niwashukuru sana, asanteni sana. Sasa niko tayari kwa kugawa zawadi zilizotayarishwa kwa ajili ya